Shikamoo. Kazungumze na bibi yako.
Umejiandaa kwenda kanisani?
Ndiyo baba, nimejiandaa.
Na ana uwezo wa kwenda popote pale atakapotaka muda wowote.
Unaelewa kweli unachokiongea wewe? Eti kisa bibi yangu ni mchawi na mimi nitembea kwa wasiwasi kisa bibi yangu ni mchawi?
Japo hayakuwa matarajio.
Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji.
Ngabuge, ngabuge. Nimemaliza sadaka yangu. Naomba mniongeze nguvu kama mlivyoniahidi. Ngabuge. Ngabuge, ngabuge.
Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji. Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji. Anawageuza vipofu binadamu, anaroga kutwa kucha tunamu.
Nimekuja kukamilisha kazi yangu.
Babu. Babu.
Babu umerudi? Shikamoo.
Wa alaikum salam. Nimerudi babu, japo hayakuwa matarajio.
Shikamoo baba.
Marahaba binti yangu. Si unakumbuka leo ni Jumapili eh? Umejiandaa kwenda kanisani?
Ndiyo baba, nimejiandaa.
Vizuri sana binti yangu. Jana nilienda kwa kina Edward na tulifanya nao maombi. Mungu wa mbinguni alijibu maombi yetu. Inamaanisha kwamba tayari wameshafunguliwa katika vifungo vyao. Na niliwaambia wajitahidi sana kuja kanisani na wasisahau kuomba.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu walikuwa wanateseka sana. Nashukuru kama wametoka kwenye hicho kifungo chao.
Kwa hiyo mimi natangulia kanisani, naomba ukawapitie.
Ndiyo baba, nimekuelewa.
Unajua mwanangu Chiriku, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Kuna dawa yangu ya muhimu sana niliisahau. Sasa ninakuomba uingie ndani uniletee. Hiyo dawa ipo ndani humo, huko kwenye kona. Ukiingia ndani kwenye kona ya kulia utakutana na chungu. Ndani ya chungu kuna dawa nyeupe. Ichukue uniletee hapa.
Sawa babu.
Hatimaye leo umeingia kwenye mtego wangu.
Hii hapa.
Shukurani babu. Sasa mimi wacha niende kufanya kile ambacho nitakiwa kukifanya. Kwa heri babu.
Galumwani, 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 dawa ya bakulu. Ewe dawa, naomba umponye huyu binti,
Kilichonileta huku, nimeagizwa na mjomba, kuna mzigo wake chumbani kwake, mkono wa kulia kwenye chungu kuna dawa, hivyo akaniambia unipatie ili nimpelekee, maana na kazi nayo.
Dawa ipo kwenye chungu. Mbona mmepishana? Katoka kuichukua sasa hivi.
Unasema? Unasema mjomba kaja huku? Mbona mjomba nimemwacha nyumbani? Inawezekana vipi kaja huku wakati mimi nimemwacha nyumbani? Na kama amekuja, amepita njia gani tofauti na niliyopita mimi? Hapana, hili haliwezekani. Hebu ngoja
umrudishe kwenye hali yake ya kawaida. Nasema ewe dawa, mrudishe huyu binti kwenye maisha yake ya kila siku. Galumwani, galumwani, dawa ya bakulu, umtibu huyu binti. Mjomba,
mjomba.
ninafahamu mjomba. Hawa wachawi waliokufuata hawajakufuata kwa bahati mbaya. Nilijua kila kitakachotokea, na ndiyo maana nikaamua kukuagiza huko. Nia na madhumuni ni kuwapoteza, kwa sababu nilijua fika wangekufuata. Hivyo ndiyo maana nikaamua kukuagiza huko ili kuwapoteza maboya. Na hiyo dawa nilikuagizia huko tayari niko nayo huku na ninaendelea nayo katika tiba.
Hivyo mjomba, wala usiwe na wasiwasi. Rudi mjomba, tukamchukue Nyamiti. Na hawa wachawi hiko walichokichukua ndio mwisho wao. Hivyo rudi kwa amani.
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Na huyo nduguyo hapo nyumbani mwambie asiwe na wasiwasi.
Upo sawa. Mjomba ana akili sana. Acha mimi nirudi nyumbani, wewe baki salama.
Sawa.
Babu, ulikuwa unaongea na nani?
Aha. Nilikuwa naongea na kaka yake na Nyamiti. Ndalugush, dawa ya bakulu. Naomba sasa umwamshe huyu binti. Utakuwa umepata suluhisho. Aha. Binti, sasa waweza kumpeleka ndani nduguyo, na mara baada ya masaa mawili atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Waweza kumwingiza sasa hivi. Aha. Siku zote vita ya mkongwe, mkongwe ndo huibuka mshindi.
Kutwa kucha.
Tausi, yaani unatembea umejiamini kabisa, wakati familia yenu inasifika kwa uchawi na bibi yako anasifika kwa kuua watu hapa kijijini wasiokuwa na hatia. Wewe unatoa wapi wewe ujasiri wa kutembea umejiamini hapa kijijini?
Kwa hiyo kama bibi yangu ni mchawi, kwa hiyo na mimi nitembee pasipo kujiamini kwa sababu bibi yangu ni mchawi? Hivi unaelewa kweli unachokiongea wewe? Eti kisa bibi yangu ni mchawi na mimi nitembee kwa wasiwasi kwa sababu bibi yangu ni mchawi? Naomba unikome. Tena unikome.
Sawa, lakini mimi ushauri wangu, kazungumze na bibi yako aache uchawi. Uchawi ni mbaya. Hivi wewe usikiage kijiji cha pili kwamba Wakikulu waga na katakata mapanga kwa sababu ya uchawi wao? Sasa huyu bibi yako kuna siku atakuja kukatakata mapanga akiwa amekaa hapo nyumbani
Wewe ni msukule wangu. Aliyekuwa anatakiwa kuwa mume wako nimemweka kwenye kifungo kwa sababu nilimpa uchawi, lakini huu uchawi anautumia kwa zuru ndugu zake. Alimloga ndugu yake, nikaamua kumpa kifungo, nikamfungia kwenye chupa. Kwa hiyo wewe utakaa hapa hapa mpaka nafsi yangu itakapolizika. Nilikuwa na mtu wa kufanana na wewe hapa. Sasa sijajua, sijui nini mapacha, lakini alitoroshwa na mjukuu wangu na sijui alikoelekea. Siku nikimpata nitaujua ukweli kuhusu wewe na yeye.
kwa sababu ya huo uchawi wake. Sasa kamwambie aache kuonea watu ambao hawana hatia, alafu aache kufundisha watoto wadogo kuwa wachawi. Sijui umenielewa Tausi?
Sikiliza. Kama unaona huo ni ushauri mzuri, basi nenda wewe kamwambie bibi yangu, halafu uone ni nini atakachokufanya. Na siku nyingine ukinisimamisha hapa na kuniambia upuzi wako, tutakosana.
Sawa, lakini nyinyi mtabaki kuwa wachawi hivyo hivyo.
Hebu koma wewe.
Wewe utakula unga kama nyoka kila siku eneo kwa Mungu. Mateso yako yatakuwa kwenye hiki chumba mpaka siku ya kufa kwako. Nimesikia kuna ugeni wa mzee Kibega, namsubiri kwa hamu sana, kwa sababu huko nyuma alinikimbia. Sasa kwa sababu amerudi, mimi nipo, atanikuta Na nitamuonyesha mimi ni nani. Wewe ndio utakuwa chamo cha mzee Kibega. Acha aje.
Umeamkaje?
Salama. Vipi? Babu yuko wapi?
Babu ametoka na sijui alikoelekea, kwa sababu yeye alisema akiwa anatoka huwa haagi, na ana uwezo wa kwenda popote pale atakapotaka, muda wowote, masaa yoyote, hata kama iwe Marekani. Sijajua sasa ameelekea wapi.
Marekani? Sasa ameenda kwa usafiri gani?
Kaka, haka katoto ndo kachawi na ndo kainifanyia yale yote.
Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji. Anawageuza vipofu binadamu, anaroga kutwa kucha tunamu. Huyo mchawi wa kijiji anatuweka misukule, anatufanya misukule, ili mradi avunje amani. Mchawi tukose amani. Mchungaji wetu tutetee, imani ya Mungu itutetee, tunakuamini ututetee. Mchungaji wetu tupiganie dhidi ya yule mchawi, yule wa kijiji. Oh. Binti mchawi, mchawi wa kijiji, yeah. Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, Mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, anawageuza vipofu binadamu, anaroga kutwa kucha tunamu. Huyo mchawi wa kijiji anatuweka misukule, anatufanya misukule, ili mradi avunje amani. Mchawi tukose amani. Mchungaji wetu tutetee, imani ya Mungu itutetee, tunakuamini ututetee, mchungaji wetu tupiganie dhidi ya yule mchawi, yule wa kijiji. Oh. Binti mchawi, mchawi wa kijiji, yeah. Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, anawageuza vipofu binadamu, anaroga kutwa kucha tunamu. Huyo mchawi wa kijiji anatuweka misukule, anatufanya misukule, ili mradi avunje amani. Mchawi tukose amani.